شهر الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي ودي النعيم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii ikiwa ni siku ya 19 katika mwezi huu wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an, kama siku nyingine zilivyo, kwamba kila siku kuna dua ambayo ni maalumu kwa siku hiyo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Leo hii vile vile kuna dua ambayo ni maalum kwa ajili ya kusomwa siku hii ya leo ya 19 katika mwezi huu wa Ramadhani, na darasa zetu hizi zimekuwa zikielezea dua ya kila siku ambayo husomwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Dua ambayo leo hii husomwa na ambayo sisi leo hii insha Allah tutaielezea kwa ufupi maelezo, madhumuni, maana ambayo yamebebwa katika dua hiyo. Ni dua hii ambayo inaanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma waffir fihi hadhi min barakatihi. Ewe Mola wangu wa haki, nizidishie mimi katika mwezi huu, nizidishie mimi katika siku hii fungu langu kutokana na baraka za mwezi huu wa Ramadhani. Watukufu wa Islamu, mwezi wa Ramadhani una baraka zake. Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujaalie kwamba tuweze kustafidi na baraka ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuweze kupata faida, tuweze kuziendea baraka ambazo zinapatikanwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna baadhi ya watu hawapati taufiki ya kustafidi baraka ya mwezi ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani mtu anafunga, anajizuia kutokula kuanzia asubuhi mpaka usiku, lakini mtu huyu hata kuswali swala ya usiku anashindwa. La ilaha illa Allah. Baraka za mwezi wa Ramadhani zina mfuto. Dua ambazo zinahitajika zisomwe ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, mtu anashindwa kuamka usiku kuzisoma. Kuna baadhi ya ibada ambazo ni maalumu ndani ya mwezi wa Ramadhani, miezi mingine huwezi kuzifanya ibada hizo. Hizi ni katika baraka za mwezi huu wa Ramadhani, baraka ambazo katika dua hii ya leo unainua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu fungu lako, lile fungu lako Mwenyezi Mungu alifanyie, alizidishe kutokana na baraka ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ukifanya ibada ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu ibada ile aijalie iwe ni katika mizani hasanatik, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatia uzito yale mambo yako mema. Utakaposwali zile rakaa 1000, Mwenyezi Mungu ajaalie ziwe ni katika miongoni mwa vitu vizuri ambavyo vinatia uzito katika mambo yako mema. Utakapoamka kusoma dua ya Abi Hamza Athumali, unamuomba Mwenyezi Mungu aijalie ile dua iwe ni katika vitu ambavyo vinatia uzito yale mambo yako mema. Utakaposoma Duaul Baha, unamuomba Mwenyezi Mungu vile vile aifanye hii dua iwe ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatia uzito katika mambo yako yale mema. Allahumma waffir fihi hadhi min barakatihi, ewe Mola wangu wa haki, nizidishie mimi katika mwezi huu wa Ramadhani fungu langu, nizidishie fungu langu, thawabu zangu kutokana na baraka ambazo zinapatikanwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Dua inaendelea kwa kusema wasahil sabili ila khairatihi, la ilaha illa Allah. Ewe Mola wangu haki, na uifanye nyepesi njia yangu kuelekea kwenye kheri zake, kheri za mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kama ulivyokuwa na baraka, vile vile una kheri. Katika khutba ya Mtume Muhammad anasema kwamba umewajilieni nyinyi mwezi wa Mwenyezi Mungu bilbaraka warahma walmaghfira, kwamba mwezi umewajilia ukiwa una baraka. Baraka za mwezi wa Ramadhani ndio tulizozitaja. Warahma, miongoni mwa kheri zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani ni rahma ambayo inapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani hasa. Walmaghfira, miongoni mwa kheri ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kwamba ndani ya mwezi huu mja yuwasamehewa madhambi yake kila usiku wa mwezi wa Ramadhani. Katika hutuba, katika dua ya siku ya 18 tulisoma na tukaeleza ni jinsi gani kwamba Mwenyezi Mungu kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho wa mwezi huu wa Ramadhani, kila usiku ni jinsi gani ulivyokuwa na kheri zilizojaa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Wasahil sabili ila khairatihi, Mwenyezi Mungu unamuomba kwamba ile njia ya kuelekea kwenye kheri za mwezi wa Ramadhani haifanye kuwa ni nyepesi. Kama ni kheri za mwezi wa Ramadhani zilizokuwa nyingi, basi wewe uweze kufaidika nazo. Katika mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa kheri zake, ikiwa wewe ni mtu tajiri, una fedha, basi hakikisha kwamba fedha zako unazitumia katika mambo ya kheri. Mambo ya kheri ni yapi? Ndani ya mwezi wa Ramadhani, nenda kwa wale maskini, nenda kwa wale mafakiri, wape kitu, wafuturishe. Katika khutba ya Mtume Muhammad anasema watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum, la ilaha illa Allah. Ndani ya mwezi wa Ramadhani mtoe sadaka kwa mafakiri wenu, mtoe sadaka kwa wale maskini. Miongoni mwa kheri za mwezi wa Ramadhani, wewe unapokuwa ni tajiri, unapokuwa una fedha, hakikisha kwamba unaenda kuangalia yule mtu ambaye hana futari, mpe futari aweze kustafidi. Wewe unapata kheri za mwezi wa Ramadhani na yeye anaweza kufuturu ili kutimiza saumu yake. Watukufu wa Islamu, katika masala haya ni masala muhimu sana, na haswa katika suala kama hili, angalia, anza kwa ndugu zako. Kuna mtu yuwaona fahari kwenda kumfuturisha fulani na fulani, na hali ya kuwa ndugu yake mwenyewe hana hata futari. La ilaha illa Allah. Utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Si vibaya kumfuturisha wa mbali, lakini anza na ndugu yako wa karibu. Anza na huyu ndugu yako ambaye hana kitu cha kufuturu, ili uweze kupata kheri za mwezi wa Ramadhani. Anza naye. Wewe ni tajiri, una fedha, ndugu yako hana, hajui atafuturu nini. Nenda kamfuturishe ndugu yako.
Unapata kheri za mwezi wa Ramadhani. Jirani, la ilaha illa Allah. Katika riwaya Amir al-Mu'minin anasema kwamba sikuacha, Mtume hakuacha kuwa ni mwenye kunihusia kuhusiana na jirani mpaka nikafikiri kwamba Mtume hapa sasa huku tunakoelekea ataniambia pia jirani yuwakurithi. Leo hii una fedha, jirani yako hana kitu, jirani yako hana futari, wewe unaona fahari kwenda kumsaidia mtu wa mbali, jirani yako hana kitu cha kufuturia. La ilaha illa Allah. Kheri za mwezi wa Ramadhani utazipata vipi? Utazipata vipi? Kuna watu wanaona fahari leo hii watakusanya watu zaidi ya 200 kuwafuturisha, lakini hao watu ni wakina nani? Watachagua wale watu wenye vyeo serikalini, watachagua wale watu wenye nafasi katika miasasa ya kidini, watachagua wale watu ambao ni matajiri wenye fedha, wale ndio watakusanywa. Wengine wanatoka huku, wengine wanatoka kule, wanakuja wanafanya israfu ya chakula pale kwake, na hali ya kuwa jirani yake hajui kwamba jirani yake ana futari au hana futari. La ilaha illa Allah. Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Wewe leo hii unaona fahari kwamba umechukua watu, umekusanya, umefuturisha watu 300, 500, lakini wale watu ukija ukiangalia 80% ya wale watu si katika mtaa wako, bali wakati mwingine 99% si watu wa mtaa wake, ni watu wanaotoka mbalimbali, sehemu mbalimbali, ni watu wenye uwezo, wanajiweza kufuturu, lakini yuko radhi awafuturishe wale ili apate hadhi ya kisiasa, ili apate hadhi, jamii imuone, jamii imuelewe, lakini jirani yake hana kitu cha kufuturia. La ilaha illallah. Jirani yake yuko pale hawezi kufuturu. Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Wasahil sabili ila khairatihi, unamwomba Mwenyezi Mungu aifanye wepesi njia yako, aifanye nyepesi kuiendea kheri zinazopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani. Miongoni mwa kheri zake ni hizi tulizoziashiria. Angalia jirani yako wakati ukiwa una kitu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika riwaya ambayo imepokelewa kutoka kwa Al-Imamu Sadiq alayhi salam, Al-Imamu Sadiq anasema kwamba inna Yaquba alayhi salam lamma dhahaba minhu Binyamin nada. Nabiullah Yaqub wakati mtoto wake Binyamin alipokuwa ameondoka, tabaan ni kisa kirefu, nafikiri watu wote wanakifahamu. Unaporejea, Nabiullah Yaqub alikuwa na watoto wengi, lakini katika wale watoto wake Nabiullah Yaqubu mapenzi yalikuwa yapo kwa mtoto wake Yusuf. Alikuwa akimpenda sana Yusuf alayhi salam. Na vile vile huyu Binyamin pia ni miongoni mwa watoto wake ambao Nabiullah Yaqubu alikuwa akiwapenda. Yusuf alayhi salam aliweza kufarikiana na baba yake hali ya kuwa Yusuf bado ni mdogo. Nabiullah Yaqubu akawa ni mwenye huzuni, yualia kila siku, yuwahuzunika kwa sababu ya kuondoka mtoto wake Yusuf alayhi salam. Lakini Nabiullah Yaqub akawa analiwazika na Binyamin, akimuona mwanawe Binyamin, Nabiullah Yaqub analiwazika na kujihisi kama vile yupo na Yusuf. Huyu Binyamin, siku moja watoto wake wanaondoka wakiwa wapo pamoja na Binyamin, wanakwenda katika kasri ya mfalme, kwa sababu kulikuwa kuna ukame wa chakula, njaa. Kulikuwa kuna njaa ni kali, watu wanalazimika kutoka katika mji kwenda katika mji mwingine kwa ajili ya kutafuta vyakula. Sehemu zote vyakula vikawa vimekauka isipokuwa sehemu hii katika kasri ya mfalme. Wanafika katika kasri ya mfalme kwa ajili ya kuchukua chakula. Nabiullah Yusuf anamuona ndugu yake Binyamin. Yusuf alayhi salam anataka abakie na ndugu yake Binyamin akiwa yupo karibu yake akimliwaza. Ana muda mrefu tangia ni mtoto Amefarikiana na baba yake, hajamuona baba yake, hajui baba yake anaendelea vipi. Leo hii anamuona ndugu yake, kwanza wamekuja kaka zake na Binyamini yupo pale, ndugu yake aliyekuwa akimpenda zaidi. Anafanya vitimbi, anachukua bidhaa inaekwa, wale wafanyakazi wake wanachukua bidhaa wanaweka katika mzigo wa Binyamin. Wale watu wakati wanaondoka wanatangaza, wanasema hapana jamani, hebu rudini. Vipi, kuna nini? Wanaambiwa la, kuna bidhaa ya mfalme ambayo sisi hatuioni. Kwa hiyo rejeeni, katika nyinyi kuna mtu amechukua bidhaa ya mfalme. Wale watu wanamgeukia Yusuf, wanaambia bwana, wewe unaelewa bwana, sisi hatujakuja hapa kwa ajili ya kufanya uovu. Ndiyo, kuna mengine unaweza ukasema tumefanya hivi hivi, lakini kwenye kuiba sisi katika familia yetu hatuna sifa ya uwizi. Na wewe unafahamu kabisa kwamba sisi hatujaiba. Ni kwa nini unatudhalilisha? Ni kwa nini unatuaibisha? Nabiullah Yusuf anasema basi hakuna tatizo, kama mnabisha tuwekeane mkataba. Je, tukikuta bidhaa yangu katika mizigo yenu tufanyaje? Wale wakamwambia Yusufu, kwa yule ambaye utakuta bidhaa yako katika mzigo wake, basi yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo aliyelikoroga, yeye mwenyewe ndo atalinywa. Sawa, wakaekeana mkataba, wakafunga mkataba. Ikaanzwa kutafutwa, wakaanza wale vijakazi wa Nabiullah Yusuf kutafuta bidhaa. Wakaanza na bidhaa nyingine mpaka walivyofika kwa Binyamini wakakuta kile chombo cha mfalme. Walivyokikuta wale watu wakamwambia, in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, la ilaha illa Allah. Ambia kama huyu kaiba, ana ndugu yake alikuwa anaitwa Yusuf, naye pia alishawahi kuiba. Yusufu yale maneno yakamuumiza, lakini ikabidi tu ahimili na astahamili, asionyeshe hasira zake pale. Kaambia basi hakuna tatizo, hizo stori zenu kwamba na ndugu yake aliiba kuiba, hizo mimi hazinihusu. Almuhimu huyu ndio tumekuta bidhaa yake kwangu, mimi namchukua. Kaka yao baada ya kuona vile, ikabidi apige magoti kwa Nabiullah Yusuf. Akamwambia Nabiullah Yusuf, huyu ana baba ambaye ni shaykhan kabira, ni mtu mzima. Baba yetu sisi ni mtu mzima. Baba yetu sisi yualia kila siku tangia ampoteze mwanawe Yusuf. Leo hii mfalme ukimchukua na huyu ambaye ndio lilikuwa ni tulizo la baba yetu, sisi tutaenda kumwambia nini baba yetu? Fakhudh ahadana makana, katika sisi uliotuona sote, chukua yoyote unayemtaka, lakini tuachie Binyamini turejee naye nyumbani. Usimchukue huyu, utamuumiza mzee wetu. Nabiullah Yusuf aliposikia maneno yale, huzuni ilimjaa, huzuni nzito, lakini bado alikuwa anahitaji kuwa na ndugu yake pembeni. Akawaambia hapana, makubaliano yalishafika, itifaki ilishapita, kwa hiyo mimi basi. Yule kaka yao alipiga magoti akalia, lakini Yusuf hakuelewa. Kaka yao akawaambia ndugu zake, kutokana na hili ambalo tumelifanya na mnajua ni jinsi gani mlivyofanya kwa Yusuf, mimi siwezi kurudi kwa baba yangu, sina sura ya kuweza kumwelekea baba yangu, nitamwambia nini? Habari zinamfikia Nabiullah Yaqub alayhi salam. Nabiullah Yaqub anafikiwa ni habari kwamba mwanawe Binyamini amezuiwa na mfalme. Nabiullah Yaqub baada ya kumfikia zile habari, anainua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu. Nada, analingana kwa kusema, ya Rabbi, ewe Bwana wangu, ewe mlezi wangu, ama tarhamuni, hunionei huruma Mwenyezi Mungu? Ama tarhamuni, hivi unionei huruma? Adhhabta ainai, Macho yangu umeyachukua, sioni. Sasa hivi ni kipofu, simjui anayeingia anayetoka. Wa adhhabta bnayya, vile vile ukaamua na watoto wangu pia uwachukue. Ama tarhamuni ya Allah. Nabiullah Yaqub anainua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, huyu ni mtume Yaqub, na dua ya mtume ni yenye kujibiwa. Baada ya kusema maneno yale, pale pale Mwenyezi Mungu akamshushia wahai. La ilaha illa Allah. Akamshushia wahai Nabiullah Yaqub. Fa auha Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu akamshushia wahai Nabiullah Yaqub akasemaje? Lau amattuhuma la ahyaituhuma lak. Anamwambia Nabiullah Yaqub, hawa lau kama mimi ningelikuwa nimewaua, nimechukua roho zao, hawapo katika huu ulimwengu, basi ningewarejesha kwako wewe. Angalia dua ya mtume, laisa bainahu wa baina Allahi hijab. Dua ya mtume hakuna pazia kati ya ile dua na kati ya Mwenyezi Mungu. Pale pale tit for tat. Mwenyezi Mungu anamshushia wahai, anamwambia kama ningelikuwa mimi ndio nimewaua leo hii, kutokana na hii dua yako ningewarejesha kwako wewe, hata ajmaa bainaka wa bainahuma, mpaka niwakusanye wao na wewe muwe pamoja. Nukta muhimu ni hii ya kuzingatia. Walakin, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabiullah Yaqub, walakin tadhkuru shata allati dhabahtaha wa shawaitaha wa akalt. Unakumbuka kipindi hicho zamani sana, Mwenyezi Mungu anamkumbusha. Tabaan Nabiullah Yaqub si kwa kukusudia, anamkumbusha tukio lililotokea miaka na miaka. Anamwambia unakumbuka yule kondoo ambaye dhabahtaha wa shawaitaha, mlimchinja kisha mkamchoma, wa akalt, na mkala nyama yake, wa fulanun wa fulanun ila janibika saimun lam tunilhu minha shay'a. La ilaha illa Allah. Anaambia nyinyi mlichoma kondoo, mlichinja kondoo, mkamchoma, mkala. Kuna fulani ni mja wangu, kuna fulani ni mja wangu ambao walikuwa ni majirani zenu, alikuwa ni mwenye njaa, tena ni mwenye kufunga. Lam tunilhu minha shay'a, hamkumpa chochote katika yule mbuzi mliyomchinja. Unakumbuka Yaqub, Nabiullah Yaqub, baada ya kusikia maneno yale akamtaka istighfari Mola wake, akamuomba msamaha Mola wake, machozi yakawa ni yenye kumtoka. Katika riwaya nyingine inasema kwamba fakana baada dhalika Yaqubu alayhi salam yunadi munadihi kulla ghadatin min manzilihi ila farsakhin ala man arada alghadaa falyati ila Yaqub. La ilaha illa Allah. Inasema kuanzia siku hiyo ikawa ikifika chakula cha mchana, Nabiullah Yaqubu akiweka kile chakula anaita umbali wa farsakhi moja, anamwambia kijakazi wake, nenda kaulize umbali wa farsakhi moja, kama kuna mtu anahitajia chakula aje kwa Yaqub. Yaqubu ameshaandaa chakula. Angalia watukufu wa Uislamu, ni jinsi gani ihtimamu Mwenyezi Mungu anamuonyesha Nabiullah Yaqub ni jinsi gani tunatakiwa tuwe na ihtimamu na majirani. Wa idha amsa nada ala man arada al-asha falyati ila Yaqub. Jua linapozama analingana, anasema yule ambaye hana chakula cha usiku aje kwa Yaqub, aje apate chakula, umbali wa farsakhi moja. Ni jinsi gani mitume walikuwa wao wana ihtimamu ya hali ya juu na majirani. Mwenyezi Mungu anamuonyesha Nabiullah Yaqub ni upi umuhimu wa kumfuturisha mtu aliyefunga. Mtu aliyefunga ni jinsi gani kuna umuhimu wa kumfuturisha mtu aliyefunga, haswa haswa jirani yako. Tukio hili linamrejesha Nabiullah Yaqub na kuweza kukumbuka haya mambo. Katika dua hii ya leo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema kwamba wasahil sabili ila khairatihi, Mwenyezi Mungu njia yangu ifanye nyepesi kuelekea kwenye kheri zake. Wala taharimni qabula hasanatihi, vile vile usininyime mimi kukubaliwa yale yaliyokuwa ni mema katika mwezi huu wa Ramadhani. Yale mambo mema ambayo tunayafanya katika mwezi huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu unijalie yawe ni yenye kukubaliwa. Swala ninazoziswali katika mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu azijalie ziwe ni zenye kukubaliwa. Dua unazozisoma katika mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu akujalie ziwe ni zenye kukubaliwa. Visimamo unavyovisimama katika mwezi huu wa Ramadhani, Qur'ani unayoisoma katika mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni yenye kukubaliwa, asikunyime kabula hasanatihi, yale mambo mema unayoyafanya. Tabaan, unaporejea katika riwaya, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya yanaondoa yale mema yako uliyoyafanya. Mtu unaposengenya, mema yako uliyoyafanya kwa muda wa siku 40 yanafutwa. Kusema urongo hakufai katika mwezi wa Ramadhani, hata katika miezi ya kawaida. Dhambi hizi zinaondoa yale mambo mema ambayo umeyafanya. Kumtuhumu mtu, kumsingizia, kumtusi mtu bila ya kisa chochote, hivi vyote vinaondoa mema uliyoyafanya. Katika baadhi ya riwaya iliyopokewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad anasema la taqdhifu nisaakum, msiwatusi wake zenu. La taqdhifu nisaakum bizina fa innahu shubbiha bitalaq. Anasema kwamba wake zenu msiwatusi, msiwatuhumu kwa zina. Unamtuhumu mkeo kwamba amefanya zina, naudhu billah. Mtume Muhammad anasema fa innahu shubbiha bitalaq, kwani hilo limefananizwa ni talaka. Wa iyyakum walghiba, la ilaha illa Allah. Mtume anasema na tahadharini na kusengenya, fa innaha shubbiha bilkufr, kwani kusengenya kumeshabihishwa ni nini? Ni ukafiri. Wa alamu, Mtume anasema najueni kwamba anna alqadhfa walghiba yahdimani amala mi'ati sana, la ilaha illa Allah. Mtume anasema kwamba kusengenya, kutokana, kutusi kule kunaondoa matendo ya miaka 100. Amala miati sana. Mtu matendo uliyoyafanya kwa muda wa miaka 100 yanaondolewa kwa ajili ya kusengenya tu. Unapomsengenya mtu, matendo yako yote ya miaka 100 yanafutwa. La ilaha illa Allah. Turejee katika umri tuliokuwa nao siku hizi. Mtu umeishi sana ni miaka 60, alafu ndio kila siku msengenyaji. Kila siku kazi yako ni kusengenya. Wewe kuna kipi unachokifanya katika ulimwengu? Naudhu billah. Mungu atunusuru. Riwaya hii ya Mtume anasema kwamba kusengenya na kutusi yahdimani amala miati sana, matendo uliyoyafanya, yale mambo mema uliyoyafanya kwa muda wa miaka 100, Mwenyezi Mungu anayafuta. Wewe mwenzangu na mimi hata miaka 60 hujafika, tayari umeshasengenya maelfu na maelfu ya watu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu katika dua ya siku hii ya leo asitunyime sisi kabula hasanatihi, kukubaliwa yale mema tuliyoyafanya. Katika riwaya nyingine Mtume Muhammad anasema man qadhafa mraatahu bizina kharaja min hasanatihi kama takhruju lhayatu min jildiha, yule mtu ambaye atamtuhumu mkewe kwa zina, Ameondoka katika yale mambo mema aliyoyafanya, yale mambo mema yote yanaondoka kwake yeye kama vile ambavyo nyoka anajitoa katika gamba lake. Wakutiba lahu bikulli sha'aratin ala badanihi alfu khatia. Mtume Muhammad anasema kisha kwake yeye kwa kila nywele moja iliyo katika kiwiliwili chake kuna andikwa makosa 1000. La ilaha illa Allah. Tuna nini sisi leo hii? Katika dua hii ya leo ndiyo pale unapoinua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema wala taharimni qabula hasanatihi, wala usininyime mimi Mwenyezi Mungu kukubaliwa yale mema yake. Ya hadiya ila alhaqi almubin. Ndugu zangu Waislamu, namuomba Mwenyezi Mungu, mimi na sote tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutuwafikisha tuwe ni wenye kupata baraka za mwezi huu wa Ramadhani, aweze kutuwafikisha tuwe ni wenye kupata kheri za mwezi huu wa Ramadhani. Vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe ni miongoni mwa wale ambao hajawanyima kukubaliwa mema yanayopatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Insha Allah, naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi tuwe ni wenye kudumu kusoma dua hizi, haswa dua hii ya siku ya leo, dua ambayo inasema kwamba Allahumma waffir fihi hadhi min barakatihi wasahhil sabili ila khairatihi wala taharimni qabula hasanatihi ya hadiya ila alhaqi almubin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم إني أسألك من عزتك بأعزهم وكن.